Shalom, shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Bila shaka unanifuatilia katika akaunti yangu ya Pastor Nyundo. Niko YouTube, ukiandika Pastor Nyundo unakutana na mimi. Na hapo ndio akaunti yangu, unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukacomment, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa nipo kwenye utulivu na nikasikia Mungu ananiambia jambo fulani. Nataka nikutangazie wewe unaonisikiliza kwenye YouTube au kwenye mtandao wa kijamii. Mungu akawa ananielekeza kuna watu wapo kwenye kikosi cha nguo nyeusi. Kuna watu wapo kwenye kikosi cha nguo nyeusi. Yaani wao wapo kwenye chama cha nguo nyeusi. Na Mungu ametoa nafasi, ameniambia nikutangazie wewe unaonisikiliza mahali popote. Tengeneza na Mungu mapema kabla Mungu hajakasirika. Unaposikia sauti hii, ni sauti kama ya mtu aliyaye nyikani. Biblia inasema tengenezeni mapito ya nyumba zenu mapema, tengenezeni mambo ya nyumba zenu mapema kabla Mungu hajakasirika. Sasa nikiwa kwenye network, Mungu akawa ananielekeza kwamba unatakiwa kutengeneza mapema, mapema kabla hajakasirika. Maana Mungu ananiambia hivyo vyama vya nguo nyeusi, vyama vya wachawi ambao wanafanya kazi ya kusurvive katika ulimwengu wa roho hadi mwilini. Lakini Mungu ananiambia unatakiwa kutengeneza mara moja, maana hasira ya Bwana imewaka. Hasira ya Bwana imewaka, wa kuizimisha hayupo. Kama wewe unadili na mambo hayo ya nguo nyeusi, mambo ya uchawi, ushirikina, uganga, tengeneza na Mungu, maana Mungu anasema mwanamke mchawi hatakiwi kuishi, sio mwanamke tu, hadi mwanaume. Maana tafsiri ya hayo ni kwamba ile roho ya kichawi haitaki kuishi. Maana anavyosema roho ya mwanamke mchawi hataki kuishi, maana ile roho ya uchawi haitaki kuishi. Ile roho ya kishetani iliyo ndani ya mtu yule haitaki kuishi, lakini wewe utaishi. Hizo roho zote lazima ziondoshwe kwa jina la Yesu. Sasa tengeneza mambo mapema kabla Mungu hajakasirika, maana Mungu amenituma kama nabii wa Bwana. Maana Mungu amenituma kama nabii wa Bwana. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema, maana Mungu amekasirika. Uonapo mambo kama haya, Mungu amekasirika. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya, tengenezeni mapema, maana Bwana anataka kujitukuza juu yako. Tengeneza, kubali kuachilia hivyo vitu, uchawi, ushirikina, uganga, lete tuchome. Lete tuchome, maana Mungu anataka kutengeneza, Mungu anataka kusamehe. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Usipokubali kutii, Biblia inasema utaangamizwa kwa upanga. Na kutaarifu mtumishi wa Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana, naitwa Pastor Nyundo. Bila shaka unanifuatilia YouTube, naitwa Pastor Nyundo. Maana Bwana amenituma, ni sauti iliyo nyikani. Tengenezeni mapito ya nyumba zenu mapema. Hauwezi kuishi na uchawi ukawa salama. Hauwezi kuishi na uganga ukawa salama. Hauwezi kuishi na ndumba ukawa salama. Mungu amekasirika na anasema tengeneza mapema ili apate kukusamehe. Naitwa Pastor Nyundo. Nifuatilie. Utafuatilia hii clip, hii video, ishare kwa wengine ili watu wafikiwe na ujumbe huu. Anatakiwa kuacha uchawi mara moja. Unao wewe, nitafute kwa namba 0756568003. Narudia 0756568003. Mungu anataka kusamehe na Mungu anataka kukurehemu. Kubali leo, utakula mema ya nchi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Amen. Shalom, shalom. Amen.